HASHIM IBWE, mambo vipi kaka?
Shwari.
Uko vizuri?
Fresh.
Upotea mjini.
Nimepotea au niko kazini? Nyinyi mbona hamna jema? Wewe sema tulikuwa kazini muda mrefu away.
Kwa mambo yameisha vizuri.
Karatu, Rwanda, Ethiopia, Sudan. Ah, jamani.
Tuambie, hatujamuona Azam kwenye ligi kuu. Kesho tuna nafasi ya kumuona kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City. Tulimuona kwenye mechi za kirafiki Rwanda. Tuambie maandalizi kuelekea mchezo wa kesho iko vipi?
Nafikiri ligi inaenda kuanza rasmi kesho. Kwanza kwa sababu timu nyingi ambazo watu walikuwa wana hamu ya kuziona zikicheza zinaanza kucheza kesho, na ni miongoni mwa nyakati ambazo ni nzuri kipindi hiki ambacho kila mtu ameandaa timu yake vizuri, kila mtu ametengeneza tayari, pengine kwa timu za juu zile nne ameshatengeneza ushindi away kwenye mechi za kwanza zile za mashindano. Kwa hiyo kila timu ina morali. Good enough ni kwamba hatujasikia timu zikilalamika kuhusu majeruhi. Kwa hiyo ni jambo ambalo litafanya mashindano yawe mazuri. Ligi inaenda kuanza rasmi kwetu kesho, tumejiandaa sawa, tuko vizuri. All is well.
Sawa.
Nafikiri tutakuwa na wakati bora.
Umekuja kuangalia Singida leo. Hao ilibidi mcheze nao mchezo wa kwanza wa kufungua ligi, lakini kuna kiporo. Umeonaje? Umekutisha?
Si ndo maana Ibenge kanituma shushushu.
Kumbe mmoja kama shushushu.
Kocha kanituma shushushu, kaniambia nenda kaangalia wanavyocheza. Nimeenda nikaangalia, kusema kweli wako wazi. Katikati pale kuja hivi fresh, lakini hapa kuja huku nyuma wako wazi.
Wako wazi.
Kwa hiyo inawezekana. Hawana timu mbaya Singida. Mimi Singida ni timu yangu nyingine, ni miongoni mwa timu ambazo pengine tuna mahusiano nao mazuri. Tukikutana nao tunacheza mechi ambazo zinasisimua, watu wana hamu ya kuziangalia. Ni mechi nzuri sana kuona mechi za Singida. Kwangu bado wao ni prominent opponents. Bado kwa sababu ndo ligi imeanza, timu zingine ndo zimecheza mechi ya pili, zingine ndo zimecheza mechi ya kwanza leo. Maana yake wanaendelea kutengeneza hiyo momentum. Probably tukifika mechi ya tano ya sita tayari timu zinakuwa zimefanyaje? Zime catch up. Kila mechi inakuwa ni kama hawajawahi kucheza bado. Kwa hiyo obvious bado ni prominent title contenders.
Unaonaje ligi msimu huu? Kwa sababu Azam amewekeza, yuko vizuri, Simba, Yanga, Singida Black Stars pale kwenye top 4 unaponaje msimu huu?
Ili utoe tathmini halisi lazima kwanza ligi ichezwe. Sasa ni ngumu kucheza mechi mbili au moja afu ukasema ligi msimu huu itakuwa kimbembe. Lakini nje ya uwanja kwa namna ambavyo timu zimesajili, maandalizi yalivyofanyika, morali ambayo wameipata pengine kutokana na matokeo ya kwanza ya mechi zao au mechi za kwanza za kimataifa, unaweza kupredict sasa kuanzia hapo kwamba okay, kuna kitu tunakwenda kuona. Lakini kwa upande mwingine lazima tusubiri kwanza hizi timu zicheze kwanza. Ndio maana hata kama umenukuu vizuri kwamba kuna angalau mechi tano hivi mpaka sita za kuiona timu kwanza ikiwa inacheza, zikiwa zimecheza nyingi, alafu ndo tuanze kufanya postmortem kwamba okay, hii itakuwa hivi msimu huu. Lakini obvious nobody can stop us.
Kuna timu tayari makocha washaanza kuondoka, umesikia? Mbona unacheka Shifu? Hata ligi haijaanza.
Sasa maana yake
Mbona unasikitika?
kuna timu imeshafukuza kocha.
Kocha wanasema kocha kwamba kuondoka. Hajafukuza, wanasema ameomba yeye. Kapata maslahi.
Hiyo mbaya hiyo.
Mbaya.
Hiyo mbaya hiyo.
Kwamba Hashimu hujasikia?
Ni timu ya ligi kuu.
Yuko top 4 pale.
Hiyo mbaya hiyo. Hiyo mbaya hiyo.
Kwani wewe kujua mchezo wa Ngao ya Jamii ushachezeka?
Wameshacheza?
Ngao ya Jamii?
Hiyo mbaya. Hiyo mbaya hiyo.
Hashimu. Basi ngoja nikupe taarifa. Mchezo wa Ngao ya Jamii umechezeka.
Sawa.
Simba akapoteza goli 1-0 na kocha wa Simba ameondoka, anasema amepata timu.
Hiyo mbaya hiyo. Hiyo mbaya hiyo.
Mnawachungulia tu Na bado hawajacheza na Azam.
Hiyo mbaya. Mimi sikumbuki kama mechi ilichezwa, lakini nilikumbuka kuandika kwenye post ya Mohamed Hussein, nilimwambia tushikieni hao tuendelee kutupashia tuwakute wa moto, sisi tunataka tuskani.
Na jibu nataka kuskani.
Tunataka tuskani kama wenzetu.
Msije mkaskaniwa nyinyi sasa.
Ndio tukaomba tuwakute wa moto kwa sababu akipoa hawaliki, hawafai. Sasa vile vile wanaskani.
Vile vile. Ila wanasema timu msimu wanayo.
Sawa, na sisi tunaombea dua.
Wao moto vile vile.
Tunaombea dua. Na sisi tunawaombea dua.
Uko Ibenge huko mazoezini anakasirika sana.
No, si kocha wetu mtu mpole sana, mtu poa sana. Hanaga shida na mtu. Yeye mwenyewe ni kukamilisha tu kazi yake, asimamie kile ambacho anakiamini kama mwalimu, kuona tunafikia lengo kwa kiasi gani na tunafikia wapi. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa jambo la msingi. Hayo mambo mengine ni ziada tu, ni vitu tu vya ziada vya kawaida ambavyo watu wataongea, waandishi wataandika, wachambuzi watachambua, lakini personality ya mtu inabaki kama ilivyo. Hajawahi kumtamani mtu Ila amesema asikutane nao.
Unasema?
Ibenge hajawahi kutamani mtu ila akasema wasije wakakutana.
Sasa ndo kawatamani hivyo.
Kumtamani mtu ni kumfanyia hiyo la kumtamani. Ila ukikutana naye mule mule.
Kwa akasema hatamani mtu.
Hatamani mtu ila ole wenu.
Mkakutana kwenye mfumo.
ole Wenu.
Na timu imewaka sasa hivi.
Of course sio mbaya. Timu yetu tumejaribu kufanya maboresho kwa vile ambavyo tumeona ni necessary. Maeneo muhimu mwalimu ameboresha. Eneo la striking tumeongeza mtu na kuna watu ambao wamepungua na wamekuwa ni watu ambao wana positive impact ndani ya timu, na sisi tunawaombea siha njema. Umeona yule Jefi Ibwe Zaka Zakazi Kitamba la Bola.
Umesema?
Umejuaje? Umejuaje?
Unasemaje?
Umemwona Barakati Himidi.
Ligi itakuwa ya moto hii.
Umejuaje? Bwana, umemwona Faisal Salum wa msimu huu?
Na walimng'ang'ania sana. Hivi imekuwaje Faisal akabaki kwanza?
Washakwambia? Umejuaje?
Hashimu, imekuwaje Faisal akabaki kwanza?
Sasa sisi ni timu kweli.
Sisi watu walisema ligi kiisha tu. Kasha saini mkataba wa awali huyu, ligi kiisha tu, afu mbaya zaidi akaongeza mkataba.
Mchezaji wao anayecheza kwetu. Sababu kila mwaka anasajiliwa timu yao, haonekani kule. Basi labda wengine wamemleta kwa mkopo. Kwa hiyo sisi kwetu ni mchezaji wetu, ni mchezaji wao anayecheza kwetu. Ndio maana Faisal bado yuko Azam FC.
Ili la ndugu yako Ahmed kocha wake kuondoka hutaki kutia upupu hapo. Hutaki kutia upupu.
Siwashtue sasa. Sema kwa nguvu.
Bwana, hebu nipe Baba.
Isaya Dede. Chumvi ya mawe.
Under 17.
Umoja wa Mataifa.
Nipe kwanza yale matamshi. Nipe yale matamshi ya Jeffrey Kitamba.
Yule juu inaitwa Jefi Bwezaka za kazi Kitamba la Bola.
Ameanza kazi.
Shughuli kashaanza. Na shughuli alianza Tanzania muda mrefu, alianza kwenye CHAN. Alianza shughuli Afrika Mashariki kwa sababu wao walikuwa wanachezea Kenya. Wachawi hadi huku.
Wewe si utaka
Au mbwa au kitu gani?
Nzi.
Watu bwana. Yule mtu ameanza kazi yake Afrika Mashariki hapa mapema, kila mtu anajua. Ametoka hapo amekuja kwenye mechi yetu ya kwanza kimataifa kaweka, kesho ligi inaanza rasmi.
Hivi kwenye timu za kimjini mjini kuna quality kama ile ya striker? Tunazungumza tu nafasi ya ushambuliaji.
Quality ile ya striker kwa jina sawa ipo, kwa umbo sawa ipo, kwa muonekano sawa ipo, lakini kwa uwezo hamna.
Kwa nini?
Kwa jina sawa labda, kwa muonekano sawa, kwa umbo sawa, ila kwa uwezo aliokuwa nao hakuna.
Quality. Bwana, hii Azam ni kama inatisha watu wakiangalia combination ya mwalimu, uzoefu wake, Azam inavyocheza.
Azam haitishi. Hakuna sehemu tumesema Azam inatisha.
Sisi sasa wataalamu.
Sasa Na mimi sasa wataalamu nawapa taarifa ya klabu.
Watu wa mpira.
Sisi Azam FC hatutishi hata kidogo. Sisi ni timu ya kawaida dhalili kuliko timu yoyote. Yaani sisi ni timu ya kawaida sana. Ila kesho tunaanza ligi inshallah.
Kama timu ya kawaida maana yake hatutarajii kuwaona kwenye mbio za kugombania ubingwa.
Kwani lini tumewahi kuwekwa kwenye hizo mbio za ubingwa?
Misimu yote mingine.
Ili kombe kila msimu ukianza lina mwenyewe tayari, lina wenyewe ambao wanasema kombe ni la kwao. Kwa hiyo sisi na udhaifu wetu tumekubali tutaenda tutasindikizana msimu huu. Lakini saa hizi alioshika bakora mbele na tochi Ibenge. Aloshika bakora fimbo ya kufungua njia hivi, panga na tochi. Ibenge wenyewe ndio anatuambia twendeni huko. Kwa hiyo sisi tumekubali unyonge wetu, si wanyonge, si timu ya kawaida sana.